Saumu, kwa nini siku hizi hupokei simu zangu na kutumia message ujibu? Eh? Na juzi nilikutumia message ukaniambia utakuja, ukutokea kabisa. Kwa nini unanifanyia hivyo? Why? Kama ungelikuja kwambia sina kasema. Sikia nikwambie kitu. Mimi mara ngapi na mdanganya yule mwanamke? Hujui chochote, puuzi kabisa yule. Nakupenda sana wewe.
Naume. Hivi mwanaume anatafutia nini wewe? Yaani wewe mwana umekaa hapa na wewe.
Fazia,
Niachie bwana. Wewe nikakukamata wewe. Hebu niache.
Fazia, tulia kwanza.
Nakwambia nani nimeshakubaki sura ya mwana. Wewe mwana. Yaani mwanadamu mkubwa wewe nakwambia utanikoma na sio kufanya nini?
Tulia. Fazia. Tulia basi.
Nitulia kitu gani? Kufanya kwa hapa kunisema na kitu gani? Yaani kabisa wakati unanisema mimi si ndio?
Nataka nikueleweshe.
Yaani wewe unanisema unanionyesha na kitu gani? Nakwambia na tutaonana nyumbani. Wewe unarudi nyumbani utanitambua kama ndio Fadhila mimi ndio nani.
Utaniua mke wangu, utaniua.
Sasa tutakuwa hebu niache.
Mimi ni mmeo.
Tutajuana nyumbani mbwa wewe.
Nilikuwa
Wewe usiniambie mimi nakuwa tumezana nyumbani.
namwambia wewe mzuri.
Odi.
Habari yako mama?
Salama, si wewe.
Mbona umekuja kasi hapo je?
Ni kweli kabisa. Yaani mganga, nimetoka huko nimekuja kufuata wewe.
Elezea shida yako mama.
Yaani mganga, mume wangu mimi atulii. Mume wangu ni vituko nyumbani. Yaani kutwa kiguna njia yeye, kutwa kiguna njia yeye. Yaani mimi mpaka nimeshamchoka. Yaani nimeshachoka.
Basi kabla hujaja tu tatizo lako nimeliona. Kwangu wewe usijali. Hapa umefika kwa mganga Kidege. Mizimu ya Mburahati, Kimara, Korogwe, yote hapa ndo kwake. Sasa basi hapa umefika. Nahitaji nikupe vitu hivi vitatu. Shati langu la kwanza nahitaji ulete chura mwenye bikra.
Nini?
Laini.
Sasa mganga, huyo chura mimi namtolea wapi najua kalili jamani?
Sawa, hilo umeshindwa. Nakupa shati la pili. Nahitaji kutoka hapa uende ukaoge sokoni.
Mimi niende nikaoge tena jamani sokoni mimi?
Ah, sawa. Sasa basi, haina shida. Kama hayo uwezi, nahitaji ukitoka hapa ukacheze chura hadharani. Umevua hela, unaweza.
Ah. Hapo sasa mganga umenikomoa. Mimi nimekuja nisaidie matatizo yangu, mwenzangu anakuja kunipa mashati kama mimi naanzia wapi mtoto wa watu mimi jamani?
Sawa mama, hilo swala limeisha. Naweza kukusaidia. Ila na wewe je, utanisaidia? Udogo utanisaidia udogo wangu?
Kwa hilo nitakufikiria. Yaani nitalifikiria kabisa kwanza.
Ye!
Ikiwezekana.
Mizimu imekusikia. Sasa naenda ndani, naenda kuchukulia dawa, nitakupa maelekezo.
Sawa.
Mganga nataka tembele mama, ataka tembele mizimu, nataka tembele. Mganga nataka tembele, anataka tembele. Nataka tembele. Nataka tembele mizimu, nataka tembele. Inataka tembele mizimu, nataka tembele. Inataka tembele. Sasa nakupa hii dawa. Ukitoka hapa, shika kwanza. Hiyo inahitaji ukitoka hapa usigeuke nyuma. Ukamwekee mume wako kwenye maji ukiwa chooni, sio ndani.
Kwa hiyo ina maana hii dawa nikimwekea kila kitu kimeisha.
Mambo yamekwisha.
Mume wangu anakuwa anatulia safi kabisa nyumbani, anatulia, anakaa kazini hivyo yani.
Hiyo ni nganga nganga. Likikamilika shikide mukide, waone anakwambia hivyo. Nganga anga. Sasa nahitaji urudi huku. Tusagamuane.
Unasemaje?
Uno la Kongo.
Nini?
Hivyo hivyo.
Yaani mganga kabisa mimi.
Hivyo hivyo kama ulivyosikia. Kama hutaki hiyo dawa naweza nikaigeuza mume wako akawa chizi. Nahitaji uende. Mambo yatakuwa safi tu. Nenda mama, nenda. Mganga nataka atembee. Nataka atembele mizimu, nataka atembele mizimu, nataka atembele. Nataka atembele mizimu. Nataka atembele mizimu, nataka atembele. Nataka atembele.
Unalalalala tu hivi vyombo oshe nani? Eh, ndio uoshe vyombo. Tena visio na mapovu hivi vyombo. Tena vitakate. Sitaki niokute mafuta wala sabuni. Uvioshe maji yale kule kachukua ukae chini hapa oshe vyombo. Sasa nitoke ndani nikute vyombo vina mapovu vina mafuta. Utanitambua. Nishamaliza.
Hivyo vyombo, hivyo vyombo, hivyo vyombo, hivyo vyombo kivyosha we. Hivyo vyombo, hivyo vyombo nikivyosha, hivyo vyombo nikivyosha nawe utanipea. Hivyo vyombo, hivyo vyombo, hivyo vyombo, hivyo vyombo, hivyo wewe. Hey, BSS nikishiriki na shinda.